Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB imewatunuku tuzo maalum hayati Mwalimu Julius Nyerere na Rais John Magufuli kwa kutambua mchango wao katika taaluma ya uhandisi.
Alianzisha utaratibu wa internship kwa young engineers,
Tuzo hizo zimetolewa leo Septemba 5 mwaka 2018 wakati wa mkutano wa maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa bodi hiyo.
na mpaka sasa hivi mnajua
Tuzo hizo zimetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Mwalimu Nyerere amepata tuzo kwa mchango wake wa kuanzisha bodi hiyo mwaka 1968 na kuanzisha miradi mbalimbali ya kihandisi iliyotekelezwa wakati wa utawala wake. Tuzo yake imepokelewa na mwanaye Milton Nyerere ambaye pia ni mhandisi. Tuzo maalum pia imetolewa kwa Rais John Magufuli ambaye anatambuliwa kwa kuanzisha mpango wa mafunzo ya uhandisi kwa wanafunzi wa fani hiyo wakati akiwa waziri wa ujenzi. Tuzo yake imepokelewa na Balozi Kijazi ambaye pia ndiye mgeni rasmi wa mkutano huo utakaofanyika kwa siku 3 jijini Dar es Salaam. Tuzo nyingine zilizotolewa ni pamoja na tuzo ya mafanikio katika uhandisi ambayo imekwenda kwa Emmanuel Kimambo, Awadhi Mawenya na Anase Shayo. Tuzo ya utumishi iliyotukuka katika taaluma hiyo imetolewa kwa Balozi Kijazi kwa kutambua mchango wake wa kuanzisha programu ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi, na mpaka sasa wanafunzi 5643 wamenufaika na programu hiyo. Kijazi amekabidhiwa tuzo hiyo na mwalimu wake katika taaluma ya uhandisi Emmanuel Kimambo na Wadha Mawenya. Tuzo hiyo imetolewa pia kwa Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Mhandisi Musa Lyombe na Mkurugenzi Mkuu wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS Patrick Mfugale. Tuzo ya mwanamke mhandisi imetolewa kwa Margaret Munyagi ambaye ndiye mwanamke wa kwanza kusajiliwa ERB mwaka 1988. Amefanya kazi kwenye mradi wa ujenzi wa jengo la kupokelea wageni Terminal 2 katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere GNIA. Taasisi zilizopata tuzo kwa kutambua mchango wao katika taaluma hiyo ni TANROADS, TANESCO na Interconcept Limited.